Tunakwenda kwenye kumalizia ratiba yetu ambayo Mungu ametuwafikisha katika kipindi hiki. Karibu Sheikh Hamid Masudi Jongo kwa makaribisho ya kumkaribisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wasalamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Bwana Abdallah Khamis bin Qasim Ulega ambaye ni waziri wa ujenzi na unayetetea kiti chako cha ubunge pale jimbo la Mkuranga, na Mwenyezi Mungu akuwafikishe urudishe tena kiti chako kile. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Al-Mujaddid, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo, Mheshimiwa DC wa wilaya yetu hii ya Kinondoni ambayo imebahatika kuwa ndio makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ili nisiwacheleweshe kwa kuwataja nyote, lakini Mungu anatosha ikiwa anakutajeni mbinguni. Ndugu zangu Waislamu, nashukuru kwanza kupata hii bahati ya kumkaribisha Mufti ili aje kuzungumza, na imenikumbusha kitu kwamba mwaka mmoja nilikuwa nimefuatana naye Mufti baada ya kuwa tumealikwa kwenda kule Morogoro kwenye chuo kikuu cha Kiislamu kile Morogoro MUM. Kule hivyo hivyo niliambiwa nitoe neno na kisha nimkaribishe Mheshimiwa Mufti huyu. Nikapata kusema kule kwamba huyu ni mujaddid al-asr, amekuja kurenew uongozi wa kidini katika zama hizi. Leo kwa makala tuliyoitazama hapa, documentary iliyoonyeshwa hapa, imenionyesha taufiki ya Mwenyezi Mungu mimi kumtamka yeye kuwa ni mujaddid, kwa sababu tuliyoyaona hapa, kwa kuwa mamufti wawili wamemtangulia, yeye ni watatu. Haya ilibidi kwamba yeye ayakute haya, lakini alhamdulillah haya mambo makubwa yeye ndiyo ameanzisha na anayaendeleza. Ni jambo ambalo linafaa kushukuriwa sana. Mambo ya kuyakuta hayakuwepo, bali yeye ndiyo ameanzilisha. Hilo ni jambo la kushukuru sana. Mimi licha ya kuwa nimekuwa mjumbe wa Baraza la Ulama toka ile awamu ya pili ilipoanza kwa Sheikh Isa Shaabani Simba, na nikabahatika kuwa ndio kaimu mufti wa kwanza baada ya kutawazwa Sheikh Shaabani Simba kuwa ni mufti wa Tanzania. Lakini pia nimekuwa kaimu mufti wa kwanza baada ya kutawazwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana.
Jambo ambalo moyoni mwangu siku zote nasema baada ya hapo sina haja ya kugombea umufti, kwa sababu kumbe naupata kupitia mlima wa Kitonga, teremko tu. Sina cha kusema zaidi ila Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa alamatin wa binnajmi hum yahtadun,
Mashaallah.
wanaosafiri huwa wanatumia alama nyingi, lakini huwa wanatumia nyota inayowaongoza kufika vizuri wanakokwenda. Huyu Sheikh Abubakar bin Zubair, hii nyota iliyotajwa hapa kwenye aya hii ya Qur'ani, mimi naamini kwamba ndiyo nyota yenyewe inayotuongoza katika Uislamu Tanzania. Tunajua tunakokwenda. Pengine mwanzo tulikuwa tunakwenda tu, lakini toka kuingia Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali madarakani kuwa ndio shekhe mkuu na mufti wa Tanzania, imekuwa ni nyota inayotuangazia kuona tunakokwenda, walillahi alhamdu. Baada ya hayo, na kuomba Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Almujaddid, wewe kaannaka shamsun walmuluku kawakibun idha talaat lam yabdu minhunna kaukabu, na kuomba uje kuzungumza na Waislamu na watakusikiliza samitin.
Studio tunaomba kasida.